Well, it's another day kwenye Story za Town ambapo siku ya leo ninakuletea mkasa wa Diamond kuburuzwa kortini kwa kosa la kumdhalilisha Hamisa Mobeto. Kama unavyojua ama ushai kusikia ile clip ambayo inasambaa mitandaoni ikisikika sauti ya Hamisa Mobeto pamoja na mganga ya kwamba dada huyo anataka kumroga msanii huyo ili amlainishe kumwoa. Diamond hakukaa kimya, aliweza kuongelea jambo hilo kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba unapotaka kwenda kwa mganga uniroge mimi na mama yangu, unaonekana wewe hushindwi kumuua hata mama yangu mzazi. Na katika yote hayo, wale team Hamisa hakukaa chini na kuona kwamba mwanadada huyo anaendelea kudhalilishwa, hivyo walitaka Diamond ahukumiwe mahakamani kwa kosa la udhalilishaji. Lakini kwa upande wa kisheria, je, nani anastahili kushtakiwa? Kwa chanzo makini, mtu aliyesambaza klipu hiyo ya sauti sambamba na wale walioaminiwa akiwemo Diamond. Mmoja wa watu waliosikika kwenye kuongelea sakata hili alisema kwamba mtu anayesambaza hiyo sauti ameshajulikana, lakini na Diamond naye anatakiwa kupelekwa mahakamani maana aliwaaminishia watu kuwa hiyo ni sauti ya Mobeto. Lakini we mwenyewe unaweza kujiuliza, je, Diamond anashtakiwa kwa kosa gani? Kwani yeye ndo alitengeneza hiyo sauti ama yeye ndo alikuwa anaongea na Hamisa ama huyo mganga? Majibu yako yanakuja kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa mwanasheria Diamond licha ya kutokutaja jina la Mobeto, lakini mazingira yanaonyesha kuwa alikuwa anamzungumzia katika majibu yake alikuwa ni Mobeto. Mwanasheria huyo aliongea na Global na kujithibitishia kwa kusema yafuatayo: nimefuatilia kwa makini sekeseke hilo mitandaoni. Mobeto ana uwezo wa kwenda mahakamani kulalamika kudhalilishwa, na waliomshambulia wote wanashtakiwa kwa kosa hilo la kudaiwa fidia. Kama unavyojua, udhalilishaji sio kosa la jinai, lipo kwenye sheria za mwenendo wa makosa ya jinai au Civil Procedure Code ya mwaka 1966 iliyofanyiwa marekebisho mara kadhaa. Huyo ni mwanasheria wa kujitegemea jijini Dar es Salaam, Harid Mohamed, ambaye aliongelea sakata hilo la Mobeto pale ambapo tuliweza kutaka kujua jambo hili yeye kama mwanasheria analizungumziaje. Lakini vile vile hatukuishia hapo. Je, Diamond anaweza akafikishwa kortini na anatakiwa afanye nini? Kwa mujibu wa mwanasheria huyo ni kwamba kiwango cha fidia ambacho Diamond na wenzake wanaweza kumlipa Mobeto watakaposhindwa kesi kitapimwa kutokana na kiwango cha hoja za malalamiko na uamuzi wa mahakama. Aliongeza kwa kusema kwamba mlalamikaji ataweza kuiomba mahakama iamuru mlalamikiwa alipe hata mamilioni, lakini mahakama nayo itatazama madhara yaliyotokana na udhalilishaji huo, ikijidhihirishia inatoa hukumu. Aliongeza kuwa ukifuatilia hali ya kifedha alionayo watuhumiwa, unaona kuwa Diamond ndiye mwenye uwezo mkubwa na kwamba huyo ndio yuko kwenye hatari kubwa ya kulipa fidia itakayodaiwa na Mobeto kwa kosa la udhalilishaji. Lakini vile vile Global hatukuishia hapo na kuenda mbele zaidi kwa kumtafuta mwanasheria wa Mobeto ili aweze kuongelea sakata hili. Naye alijibu kama ifuatavyo: mimi sijaona hiyo clip na sijaambiwa chochote na Mobeto mpaka sasa, kwa hiyo sina cha kuzungumza zaidi. Kutokana na hilo hatukuishia hapo, tukaamua kumtafuta mama Mobeto naye aweze kuongelea sakata hilo ambalo linamkuta binti yake. Lakini mama huyo alidaiwa kuto kusema chochote na alisema kwamba hawezi kuzungumzia sakata hilo kwani amechanganyikiwa. Kama unavyojua, mwanadada huyu na kijana huyo Diamond ni mtu na mzazi mwenzake, ambapo hii sio itakuwa ni mara ya pili kwa Mobeto kwenda kumshtaki Diamond, kwani before alimshtaki Diamond kwa kutokumpa matumizi ya mtoto wake, lakini aliweza kumshtaki Diamond akilalamika kuto kumpa matunzo ya mtoto aliyezaa naye. Baadaye mahakama iliweza kuweka mambo yote sawa na kesi ikafutwa. So saying, hiyo itakuwa mara ya pili kwa Mobeto kumshtaki Diamond kwa kosa la kumdhalilisha. Mara ya kwanza alimshtaki kwa kosa la kutokuweza kumpa huduma husika kwa mtoto wake. For more updates keep on watching Global TV, ambapo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, lakini vile vile tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Ulikuwa nami Judith Mlale, sema apply zino ndio jina ambalo natumia kwenye ukurasa wangu wa Instagram. In case you have any comments or anything, just nidondoshee kwenye akaunti yangu na nitafanyia kazi. Till next time, keep on watching.
Kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.